My hope is found in Jesus, author of our faith. Cause my heart to be in Him and saved by His grace. We know He's coming from on high is ever near. Hope for every nation, the gospel of the Lord. And this gospel of the kingdom shall be preached to all the nations, and the end shall come. There is hope today and hope for tomorrow, for all the earth, yes, hope for Africa. I hear the voice of Jesus calling unto me. Go ye unto all the world, take the gospel forth. And I will go wherever the Spirit of the Lord leadeth to a neighbor to share the word of God. And this gospel of the kingdom shall be preached to all the nations, and the end shall come. There is hope today and hope for tomorrow, for all the earth, yes, hope for Africa. And this gospel of the kingdom shall be preached to all the nations, and the end shall come. There is hope today and hope for tomorrow, for all the earth, yes, hope for Africa.
We are praying.
Tunaomba sasa. Mungu wetu mwenye rehema uishie mbinguni, tunataka kukuletea mikononi mwako mtumishi wako Mchungaji Mark Finley. Mbariki familia yake, bariki wasikilizaji, watazamaji na waliopo hapa na mbali, na tunaomba neno lako litumie kupitia kwake, katika jina la Yesu tumeomba, amina. Tuna taarifa kutoka pote katika mashariki na kati mwa Afrika, na Mungu anatenda mambo ya ajabu. Tumepata taarifa leo kutoka Kenya, kutoka Burundi, Tanzania, katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unajua, ninaposimama hapa na ujumbe unakwenda kwa television, kwa redio, kwa satellite, kwa mtandao, ninafikiria juu ya maneno ya Yesu katika Mathayo 24 fungu la 14, habari hii njema ya ufalme itahubiriwa duniani kote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, na ndipo ule mwisho utakapokuja. Wewe na mimi tunapokuwa katika matumaini kwa ajili ya Afrika, tunaona utimilifu wa maneno ya Yesu aliyoyatoa miaka 2000 iliyopita. Amina. Tutaingia katika kuangalia maeneo mbalimbali kidogo jioni ya leo. Hapa ni Karura, shule ya Kiadventista iliyopo katika conference ya kati. Wanafunzi 700 juma hili walikuwa na juma la maombi, na walikuwa na mchungaji Christian Martin anatuambia ya kwamba kumekuwa na watu 70 ambao wamefanya uamuzi kwa ajili ya ubatizo. Hebu tuwapungie wanafunzi wa Karura Adventist. Mchungaji Martin, tafadhali simama hapa mbele. Hapa ni mchungaji Martin. Mchungaji Martin anawapungia mkono, anawatakia baraka. Naam. Hebu tuende Mabanda, kanisa la Waadventista pale Burundi.
Tunao wamepitia changamoto kadhaa kule Burundi, lakini Mungu anawabariki Burundi kwa namna ya pekee, na Yesu anagusa mioyo yao katika matumaini haya kwa ajili ya Afrika. Na halafu tunayo haya sasa Sororowe, kanisa la Adventista wa Sabato Sororowe huko Nyamira Conference, ni katika mashariki mwa Kenya. Kanisa limejazwa na Mungu anawabariki pale. Halafu Ikizu kule Mara Conference. Ikizu kule Mara Conference. Unajua, nashukuru sana kupata taarifa za shule hizi za sekondari ambapo wanafunzi kwa mamia wanakuja na kusikiliza wakifanya uamuzi, wakiamua kubatizwa. Na hapa ni Kibambila, ni pale Kigoma. Kibambila ni kule Kigoma. Na David, Pastor David Mbaga, endelea kuangalia matamshi yako. Okay. Hapa ni Kigoma, wametoka wako nje na wana licha ya hali ya hewa wanaangalia kiambaza na wengi wanamjia Kristo. Na halafu usiku wa leo kutoka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kule Kisigani, watu 36 wamebatizwa kule Kisangani. Na wewe na mimi ni sehemu ya kitu kikubwa kwa ajili ya Mungu, kitu kikubwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Sisi ni sehemu ya matumaini kwa ajili ya Afrika, ambapo neno la Mungu linainuliwa, mahali ambapo Yesu anainuliwa, mahali ambapo Roho Mtakatifu anamiminwa. Hebu tuombe tena usiku wa leo. Hebu tuinamishe nyuso zetu popote tulipo. Baba wa mbinguni, Roho wako Mtakatifu anapomwagwa popote katika Afrika, tunajisikia katika matukio katika maeneo mbalimbali, mamia wa wanafunzi wakisikiliza neno la Mungu, wakifungua mioyo yao kuimuitikia Mungu. Jioni ya leo ninataka kuwaombea wanafunzi ambao wanaangalia, inawezekana hawajafanya uamuzi, na wafanye uamuzi huo usiku wa leo. Naombea Kigoma, naombea makambi ya wakimbizi, na hasa katika maeneo yale, ili wafanye maamuzi. Naomba kwa ajili ya wale ambao wamebatizwa kule katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ninaomba ya kwamba watunze karibu nawe. Naombea Tanzania, kwa ajili ya Kenya naiombea, kwa ajili ya kila mmoja katika maeneo yetu anayesikiliza. E Yesu, na hebu wawaone jioni ya leo maamuzi zaidi kwa ajili ya Yesu. Amina. Hakikisha popote unapotazama, tuma taarifa. Tunajiandaa kwa ajili ya ubatizo wa muhimu sana katika Sabato inayokuja. Tunaamini ya kwamba kutakuwa na maelfu watakaobatizwa katika divisheni hii ya Mashariki Kati mwa Afrika na katika bara lote la Afrika. Mungu yu kazini mwake. Katika mfululizo huu wa mafundisho ya matumaini kwa ajili ya Afrika, tumekuwa tukijifunza Ufunuo sura ya 14, ujumbe uitwao ujumbe wa malaika watatu. Leo tutaangalia ishara ya milele ya Ufunuo katika pambano la mwisho la dunia. Kitabu cha Ufunuo kinawasilisha ujumbe ambao ni muhimu kwa kizazi chetu kama ulivyokuwa ujumbe wa Nuhu wakati wa kizazi chake. Ujumbe wa Nuhu uliwaita watu kuingia katika safina ili wapate kuokolewa wakati gharika ilipokuwa ije. Katika kitabu cha Ufunuo, ujumbe huu wa malaika watatu, katika ujumbe huo unaoonekana katika sura ya 14, unaoandaa watu kwa ajili ya ujio wa Yesu. Tumekuwa tukijifunza ujumbe huu. Ufunuo sura ya 14 fungu la 7 inasema mche Mungu, ina maana ya mpe utukufu, na kwa sababu saa ya hukumu yake imekuja na tunaishi katika kingo za umilele. Lakini kuna wito maalum katika Ufunuo sura ya 14 fungu la 7, anasema msujudie yeye aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Hii ni jina lingine la yule aliyeumba mbingu, nchi, bahari na chemchemi za maji. Jina lake lingine ni nani? Tunamuita nani? Tunamuita nani? Muumbaji. Na hapa ni wito Kwa kila taifa, kabila, lugha na jamaa duniani kote, mara kabla ya kuja kwa mara ya pili kwa Yesu Kristo, kumwabudu muumbaji. Kwa nini tunampa ibada yeye aliyemuumba? Yeye Mungu aliumba ulimwengu, lakini nani hasa ambaye Mungu alimtumia kuumba ulimwengu? Efeso sura ya 3 fungu la 9 anasema Mungu aliumba vyote kupitia Yesu Kristo. Na hivyo kwa sababu ufunuo ni ufunuo wa Yesu Kristo, na kwa sababu ufunuo unatuita kumwabudu muumbaji, na ujumbe wa ufunuo unatuita kumwabudu Yesu Kristo kama muumba wetu. Kwa nini sasa tumwabudu kwa namna yote? Ufunuo sura ya 4 fungu la 1 inasema wewe Yesu unastahili, umestahili wewe Bwana Yesu kupokea utukufu, heshima na uweza. Kwa nini Yesu anastahili utukufu, heshima na uweza? Anasema kwa kuwa wewe ndiwe uliyeumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Na sababu hivyo, kwa namna hiyo, kwa nini tunaabudu? Ni kwa sababu tuliumbwa. Hatukubadilika, hatukuwa katika mabadiliko ya muda mrefu tukawa hivi tulivyo. Mungu alituumba, alitutengeneza. Kabla hujawemo katika tumbo la mama yako, ulikuwemo katika mawazo ya Mungu. Uumbaji sio ajali, ni usanifu wa Mungu. Hivyo sisi tunaabudu kwa sababu kwa asili tunaumbwa na kitu ambacho kina shauku ya kumwabudu Mungu. Tunajua ya kwamba hatuko hapa kwa bahati. Tunajua ya kwamba maisha yetu hayapo kwa sababu ya ajali fulani. Lakini inakuwaje ya kwamba tunaweza kumwabudu Mungu? Je, Mungu ameacha ishara ya uwezo wake wa kuumba? Je, Mungu ameacha ishara kwa ajili yetu kila juma ya ibada? Hebu turudi katika kitabu cha Mwanzo. Tunamwabuduje muumbaji wa mbingu na nchi? Ufunuo 14 fungu la 7 inasema, kulingana na ujio wa Yesu Kristo tunapaswa kumsujudia yeye alizifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Ufunuo sura ya 4 fungu la 1 anasema anastahili kuabudiwa. Je, ameacha ishara ya mamlaka yake kama muumba wetu? Tunaweza kuelewa tu kitabu cha miisho cha Ufunuo kama tutaelewa kitabu cha mianzo cha Mwanzo. Hivyo lazima turejee katika kitabu cha Mwanzo jioni ya leo, Mungu alipoumba ulimwengu, namna ambavyo alitengeneza ulimwengu kwa namna ya kustaajabisha kwa siku 6 za kawaida. Kwa uwezo wa muumba ambaye ni Mungu, alitamka na nchi ikatokea. Alitamka na maua yakatokea, na uzuri wake wote, rangi za nyekundu, za manjano, za bluu, za namna zake. Alitamka na aina zote za wanyama zikatokea. Lakini Mungu akaumba kutoka katika vumbi la ardhi Adamu, na akatoka katika ubavu wake akamuumba mwanamke. Na Mwanzo 1:26 na 27 anasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Lakini Mungu alipomuumba Adamu, akamtengeneza Hawa kutokana na ubavu wa Adamu. Aliwaumba kwa namna ambayo ndani yao kulikuwa na shauku ya ibada. Hivyo Mungu akatengeneza kitu kwa ukamilifu ndani ya mioyo yao. Hivyo akaumba Sabato, siku ya saba, ambayo Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Na anasema katika Mwanzo 2 fungu la 2 la 3, anasema siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, na akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi zake zote alizofanya. Na Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Hivyo Sabato ya siku ya saba iliyotolewa wakati wa uumbaji ilipaswa kuwa kumbusho la Mungu la daima la asili yetu. Unajua, kila Sabato tunapokuja kuabudu tunakumbushwa ya kwamba sisi si wanyama, tunakumbushwa ya kwamba hatuko hapa kwa ajali. Tunakumbushwa ya kwamba hatukuja kwa mabadiliko au mgeuko wa muda mrefu. Kila Sabato tunapoangalia nyuma, tunaona Mungu aliyetuumba. Tunamsifu Mungu kwa sababu alituweka katika uhai. Tunamsifu Mungu kwa sababu alituumba kwa namna ya pekee na kutufanya wa maalum sana. Biblia inasema katika siku ya saba mambo matatu yalitokea. Kwanza, Mungu akaibariki siku ya saba. Mungu alibariki siku gani? Siku ya saba. Hivyo kama unaweza kupata baraka katika siku ya unaweza kupata baraka katika siku ya Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Lakini tunakuja hapa wakati mwingine katika siku ya Jumapili tunaweza tukaja tukabarikiwa. Tunaweza kuja siku ya Jumatano tukabarikiwa. Lakini huwezi kupata baraka za Sabato kama huzipati pale ambapo Mungu aliziweka, kwa sababu Sabato ina baraka zake ambayo ipo katika siku moja peke yake katika juma. Hebu niashirie kwa namna hii. Ningekuwa na Biblia 7, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Na halafu ikiwa ningekuwa nimeweka dola 1000 katika Biblia hii ya 7, ungeiweza baraka ya baraka katika kusoma Biblia ya kwanza, ungepata baraka katika kusoma siku ya pili mpaka 6. Lakini kama ungechukua Biblia yangu ya 7 yenye dola 1000 pale, je, ungepata baraka maalum? Baraka ya mahali pe hivyo hakuna dola. Nimekuwa nikihubiri hii Biblia yangu ina thamani sana, lakini point ni hii: huwezi kupata dola katika Biblia, haikuwekwa katika Biblia. Huwezi kupata baraka ya siku ya saba kama hujaabudu katika siku ya saba. Haiji hiyo siku ya Jumapili wala Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi au Ijumaa, kwa sababu hakuiweka pale. Baraka anaitaja. Mungu alibariki siku gani? Siku ya saba. Na kisha Biblia inasema jambo la pili, Mungu akaitakasa siku ya saba. Sasa Biblia, je, Mungu anatajwa kuitakasa siku yoyote kati ya juma kando ya hii siku ya saba peke yake? Neno kutakasa ni neno la pekee. Inamaanisha kuweka pembeni, kutoka pembeni, kutoa pembeni ya vitu vingine. Hivyo katika siku sita ufanye kazi, lakini siku ya saba ni siku ya Bwana Mungu wako. Alitakasa, aliweka pembeni, akaweka baraka maalum pale. Na neno hilo hilo la kutakasa linatumiwa katika ndoa, wakati mume na mke wanapowekwa pamoja kwa namna pekee, wanawekwa pekee. Yule mwanamke amewekwa, ametakaswa kwa ajili yake huyo mwanamume. Hebu fikiri kwa mfano, huyu kijana anataka kuoa na ana shauku, anamuona huyu Mkristo, kijana Mkristo wa kike, na wanaingia kwenye gari ambayo itapeleka katika sehemu ya mfungate, na huyu dada angekuwa na dada sita. Na halafu anakwenda kwenye gari na dada yake anaingia pale, na hivyo huyu kijana anasema, huyu kijana angesema, sio wewe, sikukuoa wewe. Na huyu akijibu akasema, hapana, haifanyi tofauti. Kama mwanamke ange, umesikia kutoka kwa mtaalamu wa ndoa, huwezi kufanya hilo. Kila mwanamke sio sawa. Yupo mmoja ambaye amewekwa wakfu kwa ajili ya mtu. Siku wengine wanasema siku zote ni sawa. Tunafanya tofauti gani? Inafanya tofauti kwa sababu siku moja imetakaswa kwa ajili ya Mungu, na siku hiyo ni ipi? Ni siku ya saba. Mungu alibariki siku gani? Siku ya saba. Mungu alibariki siku gani? Alitakasa siku ya saba. Mungu akapumzika katika siku ya saba. Si kwa sababu alichoka, lakini kwa sababu alijua ya kwamba sisi tungechoka. Kwa sababu hiyo, tunapokuja siku ya Sabato, Roho zetu zinafanywa upya, mawazo yetu yanahuishwa, miili yetu inafanywa upya. Tunaishi katika ulimwengu uliojazwa na msongo, tunaishi katika ulimwengu wenye msongo mkali, wenye mfadhaa. Tunakuja siku ya saba ya Sabato, tunapoingia kanisani, tunapoimba nyimbo za mbinguni, tunakumbushwa, tunakumbatiwa na ndugu na dada, tunapata maneno ya kutiwa moyo, tunasikiliza maneno ya neno la Mungu. Tumaini jipya linajaza mioyo yetu na ujasiri mpya unapatikana ndani yetu. Tunakuwa karibu zaidi na Yesu kwa sababu tunaabudu katika siku aliyoibariki, tunaabudu katika siku aliyoitakasa, aliyoipumzikia. Sio siku ambayo mwanadamu aliumba, bali siku ambayo Mungu aliweka pembeni. Mnasemaje kanisa? Na sasa Mungu alibariki siku ya saba kwa kuifanya ishara ya uumbaji, ishara ya jinsi ambavyo anatupenda. Kuna baadhi ya watu ambao wana wazo la ajabu ya kwamba siku ya Sabato ilitolewa kwa Wayahudi. Je, mmewahi kusikia wazo hili au kauli hii kabla kwamba hii ni siku ya Wayahudi? Lakini Biblia inasema Sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu, wanaume na wanawake. Hebu Wayahudi walikuwa wangapi katika uumbaji? Taifa la Wayahudi halikuja katika kuwepo mpaka baada ya Ibrahimu, baada ya Isaka. Na hivyo Yakobo mjukuu wa Ibrahimu akawa na watoto 12, na hao hivyo Mungu alikuwa ametoa Sabato kwa Adamu na Hawa miaka mamia kabla ya kuwepo kwa taifa la Wayahudi. Hivyo kabla ya amri, Sabato ilishikwa, ilitunzwa. Hivyo unajua, unakumbuka jinsi ambavyo wana wa Israeli walivyoelekezwa juu ya kukusanya chakula cha mbinguni, yaani mana, na hivyo wakaagizwa ya kwamba siku ya saba msitoke. Mungu alitengeneza taratibu ya kuokota siku sita ya sita wakaokota maradufu. Na hivyo la jambo la pili, chakula walichokusanya, yani mana walikusanya siku ya sita, haikuharibika siku ya saba. Siku zingine zote walipokusanya zaidi iliharibika siku iliyofuata. Na unajua Biblia inasemaje katika Kutoka sura ya 16 fungu la 26, siku sita mtaokota, lakini siku ya saba ambayo ni Sabato, siku hiyo haikitapatikana. Hivyo jambo lingine ni kwamba mana haikudondoka siku ya saba. Kwa nini Mungu alifanya hivi? Kuonesha umuhimu wa Sabato. Wapo walioshindwa kumtii Mungu, na alisema Mungu katika aya 28 anapomwambia Musa, mtakataa kuyashika maagizo yangu na sheria zangu hata lini? Amri za 10 hazikutolewa tu kwa kuandikwa katika chanda, kwa chanda cha Mungu katika mbao za mawe. Alitoa kabla alipoandika, alipomuumba Adamu na Hawa, aliweka sheria zake katika mioyo yao. Hivyo walijua ilivyokuwa ni vibaya kuua na kuiba. Walijua namna ya kuzishika Sabato kwa sababu Bwana Mungu alikuwa ameiweka. Yeye mwenyewe alifanya hivyo. Sababu ya Mungu kutoa amri na kuziandika katika bamba za mawe katika mlima wa Sinai ni kwa sababu wanadamu kule Misri, wakati Israeli wakiwa Misri, walikuwa wamezisahau. Lakini tusidhani hata siku moja ya kwamba sheria au amri za Mungu zilianza kutoka pale Sinai. Zilianza katika mwanzo. Lakini sasa tunakuja Sinai, tunakuja katika amri 10, na kisha Mungu anaziandika katika bamba za mawe kwa kidole chake. Haandiki katika mchanga ambapo mawimbi ya maji yanaweza kufutilia mbali. Haandiki katika ngozi ambapo wanaweza wakachoma wakateketeza. Anaziandika kwa kidole chake mwenyewe katika bamba za mawe ili zipate kudumu milele, ili ziweze kudumu kwa kila kizazi. Na moja ya amri zile katika Kutoka sura ya 20 fungu la 8 hadi 11, ikumbuke siku ya Sabato itakase. Ni amri gani ngapi za Mungu zinazoanza kwa neno kumbuka? Ni moja peke yake. Na kwa nini unadhani ya kwamba amri ya Sabato inaanza kwa ikumbuke? Kwa sababu Mungu alijua ya kwamba ulimwengu sehemu kubwa yake ingesahau baadaye.
Na hivyo katika kizazi cha mwisho kabla ya kuja kwa Yesu, katika kizazi cha kukimbizana, katika kizazi ambacho hakina utauwa, katika kizazi cha kukimbizana na vitu na mambo yanayoshikika, katika kizazi cha uibukaji, Mungu anatuma watu, ujumbe wenye wa makusudi kwa ajili ya watu maalum, kwa watu ambao wana mcha Mungu na kumpa yeye utukufu. Anaposema juu ya watu hawa, anasema wanaoweza kumwabudu na kumcha. Anaposema hivyo, kumbuka muumba wako, kama maneno yale yale yanayosema katika Ufunuo 14 fungu la 6 na kuendelea, ni maneno hayo yanayonukuliwa katika swala la amri ya Sabato. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako, katika hiyo usifanye kazi yoyote. Sabato ilitolewa wakati wa uumbaji, ilishikwa na watu wa Mungu katika karne zote, na Sabato ilitolewa na Mungu ikiandikwa kwa chanda cha kidole chake katika pamba za mawe. Na wengine wanaweza kusema inafanya tofauti gani siku yoyote unayoishika? Tofauti ni kwamba ipo siku ambayo amewafanyia matatu ambayo hakufanya siku nyingine. Hebu fikiri kama siku yako ya kuzaliwa tarehe 24 ya Septemba. Je, sikukuu zote au mambo yote ambayo yangefanyika siku ya 23 au ya 25 ya Septemba, je, sherehe hizo zingefanya hiyo siku ambayo ndio hiyo siku ndio uliozaliwa? Haiwezekani. Kwa sababu hiyo, ikiwa Sabato ni sikukuu ya kuzaliwa kwa dunia, siku zote kabla ya siku hiyo au siku baada ya Sabato havifanyi hizo siku kuwa Sabato, kwa sababu sio siku ya kuzaliwa kwa dunia, ya kukumbuka kuzaliwa kwa dunia. Kwa sababu kwa nini tunaitunza Sabato kila juma? Unajua, anasema hivi katika Kutoka 20 fungu la 11, anasema katika lugha ile ile anayosema katika Ufunuo 14, maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Kwa sababu hiyo tunashangilia siku ya kuzaliwa ya dunia kila juma. Hivyo sasa unaamuaje mwaka? Mwaka ni muda ambao dunia imezunguka katika jua katika siku 365 na 1/4. Unapigaje hesabu kutokana na unajimu mwezi? Ni namna kwa kuangalia viumbe vya anga, ni mwezi unavyozunguka katika sayari dunia. Siku moja tunahesabuje? Tunahesabu jinsi ambavyo dunia inavyojizungusha katika mhimili wake. Tunapataje siku saba? Tunazipataje? Kwa nini juma ni siku saba? Msingi pekee wa siku saba ni uumbaji na Sabato. Na hivyo juma la siku saba linatokana na mwanzo, na Sabato ni kilele cha siku saba kwa wanadamu wote kuja kupumzika, kumwabudu muumba wao, kwa sababu Mungu alipumzika siku ya saba, akaibariki siku ya saba na kuitakasa. Na hivyo Sabato kamwe haikuwahi kuwa kwa ajili ya Wayahudi pekee, ilitolewa kwa ajili ya binadamu wote. Hebu tazama Isaya sura ya 56 fungu la 6 na la 7. Kila ashikaye Sabato asivunje, nitawaleta hao nao katika hata mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala, kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Hivyo Sabato ni ishara ya undugu wa wakazi wote wa dunia. Hivyo Sabato inasema hakuna rangi ya watu ambayo ni bora kuliko wengine, bila kujali aina ya nywele, bila kujali rangi za ngozi zetu. Mungu alitufanyia damu moja, sisi sote ni kaka na dada katika Kristo. Na Sabato inasema wanaume na wanawake waje kutoka katika kila taifa, kila utamaduni, kila mazingira usuli kumwabudu Mungu. Ikiwa dunia yote inatambua Mungu kama muumba wetu, kama ulimwengu au dunia yote inatambua kwamba sisi ni kaka na dada katika Kristo. Kama sisi sote tungeunganika kila Sabato kuabudu, kusingekuwa na vita, kusingekuwa na magomvi au ugomvi wa kimataifa. Ndiyo maana Sabato ni siku ya muhimu ya dunia yote kwa ajili ya amani kwa wanaume na wanawake duniani, kwa sababu tunatambua ya kwamba Mungu ni muumba wetu. Tunatambua ya kwamba Mungu ni aliyetuleta pamoja. Sabato ni kwa ajili ya watu wa kila taifa, wa kila jamaa, lugha na watu. Na ujumbe huu unakwenda katika mwisho wa ulimwengu. Katika Agano la Kale lote, Sabato inakuwa ishara ya milele kwa wanadamu wote. Na unajua Ezekiel sura ya 20 fungu la 12 anasema tena, naliwapa sabato zangu ziwe nini? Ishara kati ya mimi na wao, na hivyo wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye. Hivyo Sabato ni ishara ya uumbaji. Sabato pia ni ishara ya ukombozi. Tunapumzika kutoka katika kazi zetu siku ya Sabato, tunapumzika katika upendo wa Kristo, tunapumzika katika kile alichofanya katika msalaba. Ni ishara ya utakaso ya Mungu. Aliumba ulimwengu, anaumba upya pia mioyo yetu. Nguvu ile aliyokuwa nayo katika uumbaji anayo tena katika maisha yetu. Sabato ni siku ya pekee ya ibada na ya nguvu. Sabato ilitolewa katika bustani ya Edeni. Vizazi mbalimbali vilitunza katika mpaka wakati wa Musa. Kutokea Musa mpaka wakati wa Yesu ilitunzwa Sabato. Tena tukizungumza juu ya Yesu, tunadhani ya kwamba Yesu ni kielelezo kizuri. Wangapi mnapunga mkisema Yesu ni kielelezo bora kwa ajili yetu? Biblia inasema katika Luka 4 aya 16, akaenda Nazareti hapo alipolelewa. Na akasema kama ilivyokuwa desturi. Inasemaje neno lile? Kama nini ilivyokuwa nini? Desturi yake. Akasimama katika siku ya Sabato hiyo, akasimama ili asome. Yesu katika maisha yake aliishika Sabato. Je, unaweza kubadilisha nia ya mtu baada ya kufa kwake? Hapa Kenya, jaji anaweza kuja na kubadilisha wasia wa mtu baada ya kufa kwake? La. Je, unaweza kubadilisha wasia wa Kristo baada ya na mitume baada ya kifo chake? Tunaona maishani mwake ushikaji wa Sabato, ya kwamba Yesu alishika Sabato. Sabato basi inapaswa kuwa ni njema kwako na kwangu. Biblia inasema katika Marko sura ya 2 aya 27, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Je, Sabato ilifanywa kwa ajili ya Myahudi peke yake? Ndiyo. Ndiyo, ni wanadamu pia. Lakini je, ilifanywa kwa ajili ya Wayahudi peke yao? Hapana. Ilifanywa kwa ajili ya Myahudi, kwa ajili ya wasio Wayahudi, ilifanywa kwa ajili ya Waafrika, ilifanywa kwa ajili ya watu wa Asia, wa Ulaya na wa Marekani. Biblia inasema Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, na mwanadamu ni kijumuisha watu wa jinsi zote, wanaume na wanawake. Lakini Sabato ni ishara kwamba tunamwabudu yeye pekee, tunamweka kuwa wa kwanza. Ni ishara kwamba tunampenda upeo. Hata katika mauti, Yesu alitunza Sabato. Siku ile ya Ijumaa wakamtundika, wakampigilia msalabani, wakaweka mikono yake wakaipigilia misumari, wakaweka taji ya miiba kwenye uso wake, na akamichuruzika damu katika siku ile ya Ijumaa. Baada ya kufa kwake, wakamuweka katika kaburi na akapumzika katika Sabato. Alipumzika kwa sababu kazi yake ilikuwa imekamilika. Alipumzika kwa sababu wokovu ulikuwa umetimilika. Na kila Sabato tunapokuja kuabudu, tunapumzika katika kazi iliyotimilika na kukamilishwa kwa ajili yetu. Tunapumzika katika kazi, lakini kwa amani. Yesu anasema katika Yohana sura ya 14 fungu la 15, mkinipenda mfanye nini? Kama unampenda leo, Yesu anasema kama ukinipenda mtazishika amri zangu. Na kwa kweli watu wanasema, wapo wasemao ya kwamba amri hizi ziligongomelewa msalabani Yesu alipokufa. Subiri kidogo. Yesu aliwaambiaje wafuasi wake? Aliwaambia juu ya kuangamizwa kwa Yerusalemu ambako kungetokea miaka 35 baada ya kufa kwa Kristo mwaka wa 70 baada ya Kristo. Na anasema katika Mathayo 24 aya 20, ombeni ili kukimbia kwenu, na hii kukimbia kutoka katika jiji la Yerusalemu, ombeni kwamba kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Kwa nini wao waombe ili wasije wakawa katika kukimbia siku ya Sabato? Wangekuwa wapi? Wangekuwa wanaabudu. Na kama Warumi wangevamia, ingekuwa rahisi kuwakamata na kuwaua. Na hivyo tunaomba ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala wakati wa Sabato. Unajua majeshi ya Kirumi yakazingira Yerusalemu. Waliporudi nyuma, Wakristo wakakimbia, na hakuna hata Mkristo mmoja aliyekufa katika siku ile Yerusalemu ilipoangamizwa. Sasa subiri kidogo. Ikiwa kama Yerusalemu iliangamizwa mwaka 70 baada ya Kristo, ingefanya maana gani kwa Kristo kusema kwamba ombeni kwamba kukimbia kwenu kusiwe siku ya Sabato, kama yeye angekuwa haendelee kuishika? Imeendelea kushikwa na imeshikwa katika vizazi vyote. Imeandikwa kwa kidole cha Mungu mwenyewe kwenye mbamba za mawe. Anasema kumbuke kwamba hii ni ishara. Yesu alishika Sabato, wanafunzi walishika Sabato, Yohana alitunza na kuishika Sabato. Ilishikwa miaka 35 baada ya msalaba. Mwingine anaweza akasema, Mchungaji Mark, nadhani muda umepita, hatuwezi kuelewa vizuri muda huo ukoje. Kwanza katika Biblia tuna namna, katika lugha, na jambo la tatu ni kwa njia ya mzunguko wa viumbe vya angani. Hebu Sabato ilianza wakati wa uumbaji, ikarejeshwa katika amri 10, ikatunzwa kuanzia mwanzo mpaka wakati wa Musa. Muda haukupotea pale. Mungu alikuwapo akasema ikumbuke siku ya Sabato, na kama ambavyo Yesu alisema hakuna muda uliopotea. Hebu kumbuka jinsi Biblia inavyotuambia juu ya siku tatu kwa mfululizo. Katika Luka sura 23 fungu la 54 kuna kuendelea, anasema hivi: na siku ile ilikuwa siku ambayo Kristo alipokufa, siku ya maandalio, na Sabato ikawa inaanza kuingia. Na wale wanawake waliokuja naye kutoka Galilaya walifuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa, na kisha wakarejea nyumbani. Wakarudi wakafanya tayari manukato na marhamu. Na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa. Na hivyo Kristo anawaambia, akimaanisha siku ambayo alikuwa pumzika, alikuwa anapumzika katika kaburi pamoja na wanafunzi wake kama ilivyokuwa amri. Na hivyo amri hazikugongomelewa msalabani, kwa sababu siku iliyofuata wale wanawake walipumzika kama amri ilivyokuwa wanasema. Na hivyo hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini hawa wanawake wakiyaleta manukato waliokuwa wameweka tayari. Hivyo kuna mtiririko wa mpangilio wa matukio. Kuna siku ya Ijumaa ambayo siku ya maandalio, na kwa Kiingereza inaitwa Friday, ambayo kwa Kiswahili tunaita Ijumaa. Siku ya Ijumaa hapa tunaita Ijumaa, Ijumaa, Ijumaa. Na kisha una siku inayofuata ambayo siku ya saba ambayo ni Jumamosi, ambayo tunahitaje Jumamosi. Na kila siku ya kwanza ya juma tunahitaji Jumapili. Hivyo una siku tatu. Una siku ambayo alikufa Kristo, ambayo siku ya maandalio. Una siku ambayo Yesu alipumzika katika kaburi, ambayo ni siku ya Sabato. Na kisha una siku ya kwanza ya juma ambayo inaitwa Jumapili, siku aliyofufuka. Yupo ambaye anaweza akasema tunatunza na kuiadhimisha Jumapili kama kumbukumbu ya ufufuo. La kwanza ni kwamba Yesu hakutuambia kutufanya hivyo, na Yesu alikuwa ameshatupatia ishara ya ufufuo. Kitu gani kinachoashiria kifo chake? Ni meza ya Bwana. Unapokula mkate huu na divai, unakumbuka kifo changu, unakumbuka ishara ya ufufuo. Anasema wengi mnaobatizwa katika Kristo munafufuliwa katika upya wa uzima. Yesu aliingia katika kaburi na akafufuka siku ya kwanza ya juma. Tunapoingia katika kaburi la maji, kama ambavyo mamia na maelfu watakavyoingia Jumamosi ijayo, wataibuka katika upya wa uzima.
Meza ya Bwana inawakilisha siku ya sita, siku aliyokufa, ufufuo. Ubatizo unawakilisha kufufuka ambako kulifanyika siku ya kwanza. Sasa siku ya saba namna gani inasherehekewa? Siku ya saba ya juma, na hilo tunaliona katika Biblia. Tunaona kwamba kabisa muda haujapotezwa. Yesu Kristo anatupatia ishara ya ufufuo, na hiyo ni ubatizo. Lakini unajua jambo fulani, kwa lugha zaidi ya 140 duniani, siku ya saba inaitwa katika Kiyunani inaitwa Sabaton, katika Kihispania Sabado, katika Kireno Sabado, katika Kiitaliano Sabado, Kifaransa ni Samedi, katika Kijerumani Samstag. Unaweza kuendelea, Kirusi Sabota, Kipolandi Sobota, hata Kiaramu Sabiti. Wana neno daima ni Sabato, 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 Sabato. Na unaweza kuliangalia hilo katika lugha zinakwambia siku ya saba ni ipi. Kituo cha kuangalilia jua, mwezi na nyota Greenwich kule Uingereza. Niliwaandikia barua, na hawa wanaongoza katika kutunza muda duniani. Na hapo ndipo tunapangiliwa muda katika dunia yote. Nikawauliza, je, mzunguko wa juma umewahi kubadilika wakati wowote? Wakasema badiliko lolote katika kalenda haujaathiri mzunguko wa siku saba za juma. Siku ya saba katika ya juma leo ndio ile ile ambayo imekuwepo tangu wakati wa Yesu. Tunaweza kujua kutoka katika Biblia, kutoka lugha, katika falaki, tunaweza kujua kabisa ya kwamba siku ya saba ya juma tunaita Jumamosi au Sabato, siku ya saba. Na hivyo Yesu, wanafunzi pia walishika na kuitunza Sabato. Mtume Paulo anataja juu ya kuhubiri katika Thesalonike, ambapo palikuwa na sinagogi la Wayahudi. Na Mtume Paulo kama ilivyokuwa desturi yake. Je, Yesu alikuwa na desturi? Je, Mtume Paulo alikuwa na desturi? Ndiyo. Akaingia mle na kwa Sabato tatu akahojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu. Na hawa wa mataifa hawa wakaomba ya kwamba haya yahubiriwe katika Sabato inayofuata au Sabato ya pili. Hebu usikosee katika hili, kwa sababu hii ni sehemu ya muhimu sana juu ya Sabato katika Agano Jipya. Hivyo Paulo akaenda Thesalonike kwa hekalu la Wayahudi akahubiri siku ya Sabato. Wa mataifa wasiokuwa Wayahudi walioguswa sana na mahubiri ya Kristo, njoo tuhubiri Sabato inayokuja. Mtume Paulo angesema njoni tu kesho siku ya Jumapili nitawahubiri. Akawaambia siku ya Sabato iliyofuata. Sabato gani? Sabato ya pili. Watu wengi karibu mji wote wakakusanyika wasisikie neno la Mungu. Hivyo hapa Mtume Paulo hawaambii wa mataifa kuja katika siku ya Jumapili, bali jiji zima linakuja kusikiliza neno la Mungu. Na tunapata katika Biblia yote Sabato ikishikwa katika Agano Jipya katika siku ya saba ya Sabato. Paulo anasema hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango tukaenda kando ya mto ambapo tulikuwa tukidhani ya kuwa pana mahali pa kusali. Nasema tukaketi tukasema kwa wanawake waliokutana pale, tukakutana na kundi la watu pale, tukanena na wanawake waliokutana pale. Paulo aliheshimu Sabato na akakutana na hawa wanawake kando ya mto. Ufunuo wa Yesu Kristo unatuita kwa ajili ya ibada ya kweli katika siku za mwisho za historia ya dunia. Yesu anatuita kutoka katika uongo wa mafundisho ya kibinadamu. Anatuita kutoka katika makosa ya mafundisho ya kibinadamu. Anatuita turejee katika Biblia. Kwa kweli kitabu cha Ufunuo kiliandikwa siku ya Sabato. Ufunuo sura ya kwanza fungu la 10 anasema nilikuwa katika roho. Hii ikimaanisha nilikuwa na njozi ya kimbingu katika siku ya Bwana. Anasema mtu anaweza sema natunza naishika siku ya Bwana ambayo ni Sabato. Je, hili fungu linasema hivyo kwamba siku ya Bwana ni Jumapili? Hebu angalia kwa uangalifu.
Siku ya Bwana ni siku gani? Hebu tumuulize Yesu. Je, unafikiri Yesu ndiye mwema au aliye bora kuuliza? Ninaamini kwamba Yesu ndiye wa kuulizwa. Hebu Yesu tuambie, siku gani ni siku ya Bwana? Anatuambia mara tatu. Mathayo 12:8, kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Ikiwa mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato, siku ya Bwana ni ipi? Ni siku ya Sabato. Marko 2:28, basi mwana wa Adamu ndiye Bwana pia wa Sabato. Hebu angalia Luka 6:5, mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Kwa nini iko hivyo katika Biblia mara tatu? Kwa nini inarudia rudiwa hivi katika Biblia mara tatu? Kwa sababu kama umeikosa katika Mathayo utaipata kwenye Marko, ukikosa kwenye Marko utaikuta kwenye Luka. Mwana wa Adamu ni Bwana wa Sabato. Siku ya Bwana sio Jumapili, kulingana na Yesu Kristo mwenyewe. Siku ya Bwana ni siku gani? Siku gani kila mmoja? Sabato, siku ya Sabato. Siku ya Sabato ya Mungu muumbaji katika Mwanzo ni siku ya Bwana ya ufunuo. Na katika siku za mwisho katika historia ya dunia, Mungu atakuwa na watu ambao watasimama wakitoka katika mapokeo ya wanadamu, wakichomoka kutoka katika mafundisho ya uongo ya wanadamu, ambayo na wataacha makosa ya wanadamu nyuma. Na Ufunuo 14:12 inasemea juu ya watu wa wakati wa mwisho wakisema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Yesu anao watu wa wakati wa mwisho, watu wa Sabato iliyotolewa katika uumbaji, Sabato ilitolewa tena katika Sinai, Sabato iliyoshikwa na watu wake katika karne zote, Sabato iliyoshikwa na Yesu, Sabato iliyoheshimiwa na mitume na wanafunzi, Sabato ambayo ni ishara ya uwezo wa Mungu, Sabato ambayo inashikwa na itashikwa katika nchi mpya, Sabato itakayoshikwa kule mbinguni. Isaya 66:22 na 23, kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya, asema Bwana, zitakavyokaa mbele zangu. Anasema ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato. Wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Kama tutaishika sabato mbinguni, je, hudhani kwamba ni muhimu tuishike sasa? Ikiwa Adamu alishika sabato, ikiwa Musa alishika sabato, ikiwa Isaya alishika sabato, ikiwa Yeremia alishika sabato, ikiwa Paulo alishika sabato, ikiwa Petro alishika sabato, ikiwa Yakobo alishika sabato, ikiwa Yesu alishika sabato, kama tutaishika sabato pamoja mbinguni, je, hatupaswi kuishika sabato hapa leo? Yesu anatuita usiku wa leo kwa ajili ya wanaume na wanawake kupokea baraka ya sabato. Mungu anayo baraka ya pekee ya pekee kwa ajili yako. Kila sabato anataka kumimina baraka zake maishani mwako. Kila sabato anataka kukupatia tumaini jipya. Kila sabato anataka kujaza moyo wako kwa matumaini. Kila sabato anataka ujihisi, ujisikie, sio tu kavumbi fulani. Unakuja katika siku sita za juma, unatoka katika pambano na dunia, unatoka katika mazingira ambapo imebidi ufanye kazi na kazi na kazi. Unapokuja umetoka katika wale ambao unafanya nao kazi wasiomjua Kristo, lakini unakuja katika siku ya saba na kuabudu. Unapotembea na kuingia katika ile kanisa ili kuabudu, unapoenda katika sehemu ile kibanda kile cha ibada, pale mahali mnapoabudu mkiwa wachache, baraka za mbinguni zinakushukia. Unasikia ya kwamba lipo pumziko hapa. Kuna uhuru kutoka katika fadhaa, uhuru kutoka katika wasiwasi, uhuru kutoka katika dhoruba. Hapa unakuja ukiwa na ujasiri mpya moyoni, ukiwa hapa na nguvu mpya moyo maishani. Unapokuja unakuja ukiabudu siku ya Sabato, ukimkumbuka Muumbaji ambaye alikuumba wewe. Wewe sio peke yako katika ulimwengu. Unakumbuka ya kwamba Yesu alikukomboa, unapumzika katika upendo wake. Unakumbuka ya kwamba yeye aliyekuumba anakupatia nguvu kwa ajili ya juma lingine. Unakuja wakati mwingine unapotetemeka siku ya Sabato, unakuja ukiwa na udhaifu, unatoka katika juma lenye mapambano, lakini unakuja ukipata nguvu mpya, uwezo mpya na maisha Unatoka katika nyumba ya ibada siku ya Sabato ukiwa na macho yang'aayo, ukiwa unatabasamu. Unatoka katika nyumba ya ibada siku ya Sabato ukiwa na tumaini jipya moyoni, kwa sababu unakuwa na matumaini katika juma jipya, kwa sababu Mungu amekuwa nawe na atakuwa nawe juma zima. Unakuja siku ya Sabato, unatazama katika ulimwengu, unaona mateso, unaona njaa na maumivu. Unakuja katika Sabato. Unapokuja siku ya Sabato na kukumbuka ya kwamba siku moja Muumba aliyeumba ulimwengu ataumba tena hii dunia. Hii Sabato ni muunganiko wa uumbaji uliopita na uumbaji mpya mbeleni. Unakuja siku ya Sabato, unakuja ukiwa na matumaini moyoni, ukija ukiamini na kwa imani ukisema, Mungu ulishafanya, utalifanya tena. Ulilifanya mara moja, ukaumba ulimwengu ulio mkamilifu pale Edeni. Bwana Mungu, fanya hilo tena. Wangapi ambao katika saa hii wanapenda kusema wanataka kupumzika katika Yesu jioni ya leo? Wanataka kupata baraka ambayo wanajua wanaweza kuipata tu siku ya Sabato. Wangapi ambao wanakuwa na ujasiri wa kukabiliana na juma lijalo? Wangapi? Wangapi wanataka kutazamia mbele katika wakati unaokuja na kusema, Yesu, kwangu mimi Sabato itakuwa maalum. Unaweza ukasimama pamoja nami. Unataka nguvu ya Mungu, upendo wake ujaze moyo wako na baraka zake. Maelfu ya watu wanasimama kwa sababu ukweli wa neno la Mungu umegusa neno moyo wako. Maelfu katika Afrika wanasimama wakisema, Bwana, tunataka baraka, baraka ya Sabato kila juma. Wapo na mpo wale ambao jioni ya leo ambao kamwe hawajawahi, hamjawahi kubatizwa kwa namna ya kibiblia, lakini mnataka kubatizwa kwa sababu tunataka tusimame katika ulimwengu tukiwa na watu wako wanaoishika Sabato. Nataka utembee. Huu ni wito maalum jioni ya leo. Ulipo hapo, kama uko Mwanza, uko Dar es Salaam, uko Dodoma, ulipo hapo, kama uko Lubumbashi, uko Goma, kama uko hapo katika mazingira yoyote hapa Kenya, uko Kisii, uko katika mji wa Nakuru, uko Eldoret, uko Kisumu, unaitwa. Wewe umekuwa Mkristo katika dhehebu la Kibaptisti, umeacha, umetambua ya kwamba sasa fanya wanafunzi wa kila mataifa, ukiwabatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ukiwabatiza, ukiwafundisha kuyashika yote niliyoagiza ninyi. Wewe ni Mkristo, lakini hujaishika Sabato ya kibiblia. Yesu alisemaje juu ya kwenda kuwafanya wanafunzi? Ni kuwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu na kufundisha kuyashika yote niliyokuamuru ninyi. Ni jambo moja kubatizwa kwa maji mengi, lakini ni jambo lingine kabisa kubatizwa na kuingia katika kanisa linaloshika amri za Mungu na Sabato yake. Kama hujawahi kubatizwa kwa maji mengi, njoo. Kama umebatizwa kwa maji mengi lakini ulitanga mbali, njoo. Kama uliwahi kubatizwa kama Mkristo lakini sio katika kanisa linaloshika siku ya Sabato, njoo. Hebu tafadhali njoo. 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 Kama hujawahi kubatizwa, njoo.
Na kama ulibatizwa ukaenda mbali, njoo.
You come. If you've been baptized in another church,
Umebatizwa kwenye kanisa lingine, unahitaji ujiunge na kanisa ambalo linatunza Sabato, na wewe karibu, tunakukaribisha, njoo.
but you want to keep the Bible Sabbath, you come tonight, wherever you are. Let the Spirit of God touch your heart.
Acha Roho Mtakatifu auguse moyo wako, njoo.
Let the Spirit of God speak to your heart tonight.
Roho wa Mungu aongee na moyo wako sasa.
A very specific call tonight.
Kuna wito maalum kwa ajili yako.
Many of you have come forward before many times,
Hata kama umekuja mara kadhaa,
but I'm inviting you to come tonight.
na kuita uje tena.
If you want to be baptized, you come.
Kama unahitaji kubatizwa,
You want to look forward
unahitaji kubatizwa,
to being part of God's Sabbath-keeping people,
uwe kati ya watu wanaoshika Sabato na kuitunza Sabato, njoo.
you come. You may be listening in the tent.
Inawezekana unasikiliza ukiwa katika mahema kule nje, na wewe njoo, ingia ndani tu, njoo katika wito huu.
You just come tonight. Let Jesus speak To your heart.
Roho Mtakatifu anaongea na wewe.
Let Jesus touch your life.
Acha Yesu auguse moyo wako.
Hundreds are preparing for baptism.
Mamia yameandaliwa kwa ajili ya ubatizo. Watu mamia wameandaliwa.
You can be part of that group.
Njoo, njoo, njoo na wewe.
If you brought somebody here tonight
Kama umekuja na rafiki yako usiku wa leo
and they're hesitating, they've made that decision,
na huenda ana sita kufanya maamuzi,
but they may need some help and you may want to bring them.
huenda anahitaji msaada, msindikize rafiki yako uje naye. Njoo na rafiki yako.
Just come with them tonight.
Njoo na rafiki yako.
From the tent, you can come.
Walio kwenye mahema kule nje, na nyie pia njooni, njoo.
People are coming to gather here tonight
Njooni tuwe pamoja usiku wa leo hapa.
to follow Jesus.
Mfuate Yesu.
You know, when you go under the water, when you go under that water,
Na unapoingia katika yale maji,
and you go under, your sins are cleansed and forgiven.
dhambi zako zitakuwa zimeoshwa na kusamehewa kabisa.
And you come up out of that water
Ukitoka ndani ya yale maji utakuwa kiumbe kipya.
in a new creature in Christ. God tonight speaking to men and women
Jioni ya leo Mungu anaongea na wanaume na wanawake jioni ya leo
who are coming forward
ambao wanakuja hapa mbele
in sites across Africa.
kila sehemu Afrika.
As you come tonight, Jesus is speaking to your heart.
Unapokuja, Yesu anaongea na moyo wako.
Wherever you are tonight, step forward.
Popote ulipo usiku wa leo, tembea, tembea pale ulipo kwenye vituo.
Make your decision for Jesus.
Fanya maamuzi.
Let's sing together.
Tuimbe wote kwa pamoja.
Coming home, coming home, singing congregation.
Narudi nyumbani, narudi nyumbani.
More are still coming.
Endelea kuja, endelea kuja.
It's time for you to come home tonight.
Endelea kuja. Ni saa ya kujitoa, sogea. Ni saa ya kujitoa, njoo. Kuna maombi maalum kwa ajili yako. Sogea hapa mbele. Usikose nafasi hii. Rudi kwa Bwana. Rudi kwa Bwana. Bwana anakuita. Bwana anakuita. Bwana anakuita. Hata kama ulifutwa ushirika, unaweza ukatengeneza ushirika wako vizuri. Sogea hapa mbele. Ndio muda wa kutengeneza maisha yako. Sogea. Tembea uje hapa mbele. Tembea uje hapa mbele. Tembea uje hapa mbele. Tembea uje hapa mbele. Tengeneza maisha yako na Yesu.
We're going to pray for those that have come.
Nahitaji kuomba sasa.
Is there somebody that you have not yet come?
Je, kuna mtu mmoja bado anatamani kuja?
But this is a decision you're thinking about, and you want to say, Pastor, pray for me.
Unasema mchungaji niombee.
Just wave your hand. Pastor, pray for me.
Nyosha tu mkono wako, unasema mchungaji nahitaji maombi usiku wa leo. Nyosha tu mkono wako, unasema na mimi nahitaji maombi.
Yeah, this is a decision I know I should make. Pastor, pray.
Tunaomba sasa.
We're going to pray just now.
Tunaomba sasa.
And as I pray, if you're in the valley of decision
Kama upo katika bonde la kufanya maamuzi kwa ajili ya ubatizo, kwa kubatizwa tena, kama upo kwenye bonde la maamuzi na unahitaji uimara, nguvu,
for baptism, for rebaptism, if you're in the valley of decision and you need strength, just step out right now and come down and I'll pray for you.
kuwa na ujasiri, usogee hapa mbele.
If you're in the valley of decision, you need a prayer, I'll pray for you tonight.
Kama uko katika bonde la kufanya maamuzi, unahitaji maombi ili upate huo ujasiri, ninakwambia hapo uliposogea uje hapa mbele.
Just step out.
Kuwa na ujasiri, tembea uje hapa mbele.
Wherever you are, come on down.
Njoo, asante sana.
We'll sing one more verse.
Tunaimba fungu moja, tunaimba fungu moja tena, narudi nyumbani, narudi nyumbani.
Coming home, coming home. Wherever you are watching, if you're in the valley of decision
Ikiwa unaangalia ukiwa mbali, unashindwa kufanya maamuzi, unahitaji maombi, na wewe tembea tu pale ulipo, kwenye vile vituo kule mlipo, tembea pale, kuna watu wa kuwapokea.
and you need prayer, just come on down and I'll pray. Let's pray. God bless you. Come, come.
Mungu akubariki sana, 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 Mungu akubariki sana.
God bless you. Many more are coming. Come. Come. If you're in the valley of decision, you need prayer. This is the place to get it.
Upo katika bonde la kufanya maamuzi na unahitaji maombi,
Coming home. We're going to sing one more verse and I'm going to pray.
kuwa na ujasiri, njoo hapa mbele. Wakati wimbo unaimbwa, tembea uje hapa mbele. Kuwa na ujasiri, uje hapa mbele, mshinde shetani. Tembea moja kwa moja uje hapa mbele. Unaweza mkampisha huyo hapo tu, tumsaidie tu aweze kupita haraka. Fanya maamuzi uje hapa, msaidie, msaidie, msaidie rafiki yako aweze kuja, msaidie mtu anahitaji kuja, msaidie aweze kuja hapa mbele. Ukiona kuna mtu amekwama mahali, msaidie aje hapa mbele, msaidie.
God bless you.
Sogea. Asante sana. Mungu akubariki, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu Bariki sana.
I'm coming. More are coming, still coming, coming home.
Msaidie mtu fulani. Watu wanaendelea kuja, watu wanaendelea kuja. Ukiona mtu anapata shida msaidie, mshike mkono uje naye hapa mbele. Mshike mkono uje naye hapa mbele.
Many more are coming.
Ukiona kuna mtu anahangaika mahali, mshike mkono.
More are coming here.
Mshike mkono aje, mshike mkono aje.
In the valley of decision, coming.
Msindikize katika bonde la maamuzi.
Lord, I'm coming home. Still more are coming.
Naona kuna wengine bado wanakuja.
God bless you as you come.
Mungu akubariki, Mungu akubariki.
God bless you as you come.
Mungu akubariki. Mungu akubariki.
We're going to pray.
Tunaenda kuomba sasa, tunaenda kuomba sasa.
God bless you as you come.
Mungu akubariki, Mungu akubariki. Tembea uje, Mungu akubariki.
Here are some more coming here.
Daima kwako, kwa upendo nipokee, Bwana narudi.
We're going to pray now.
Tunaenda kuomba sasa.
How happy Jesus is for those that have come forward to make this eternal decision for Jesus. Let's pray.
Wale ambao wamefanya maamuzi, tunaomba kwa ajili yenu sasa.
Father in heaven, thank you, Jesus, for those that have come forward tonight.
Baba yetu wa mbinguni, asante Yesu kwa wale waliokuja hapa mbele.
Thank you for touching their hearts.
Asante kwa kugusa mioyo yao.
A very specific call to look forward, to follow Jesus in baptism.
Na tumewaita kwa wito maalum wa kumfuata Yesu na kupokea ubatizo.
We thank you, Jesus, for the way you're moving.
Tunakushukuru Yesu kwa namna unavyowagusa.
We thank you for the many who've made decisions to be baptized, hundreds all through Africa.
Tunashukuru kwa wengi waliofanya maamuzi ya kubatizwa, mamia Afrika nzima.
I pray for those in their homes.
Naomba kwa walioko nyumbani,
I pray for those who have come forward to screens.
ninaomba kwa wale ambao wamekuja mbele kule mbele ya skrini zao kwenye vituo.
I pray for those who've come forward right here.
Ninaomba kwa ambao wamekuja mbele hapa.
Oh, Jesus, touch their hearts, strengthen them, and draw them close to you.
Oh Yesu, gusa mioyo yao, waimarishe na wavute karibu na wewe, washikilie katika mikono yako.
Hold them in your hand. We pray in Christ's name.
Tunaomba kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Now let me tell you about tomorrow night's meeting.
Niwaambie juu ya mkutano wetu wa kesho.
You know, if the Sabbath is so plain in the Bible, how many of you see that the Sabbath is very plain in the Bible?
Kama
How many of you see it's plain? Say amen if you think it's plain in the Bible. Why is it that so many keep Sunday? How was the Sabbath changed? Tomorrow night, I'll talk about how the Sabbath was changed by man and not by God. I'll take you back to the history, a powerful prophecy from the book of Daniel tomorrow night. God bless you. Those that have come forward, you'll go with our pastors.
wale mliojitoa kwa ajili ya maombi na ubatizo, tukutane pale, kuna mwongozo. Oh, ni pale pale. Naelekea upande ule kwa ajili ya maelekezo na maombi pale, mwafuate hao viongozi wa kanisa moja kwa moja hapo kwa ajili ya maombi na maelekezo mengine. Bwana awabariki sana.
Tunapoendelea katika hitimisho hili zuri la leo, tunajua kwamba viongozi wetu katika vituo hivi mtakuwa mnafanya kila linalowezekana katika kuchukua majina ya wale ambao wamefanya uamuzi huu mzuri, kuomba nao, kushauriana nao, kuwatia.